Songea TV. Mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Mgema amewataka viongozi wote kuhakikisha wanatoa hamasa kwa wananchi kushiriki katika zoezi la chanjo ya magonjwa ya surua na rubela ili kuhakikishia wananchi na watoto wa chini ya miaka 5 katika wilaya ya Songea wanakingwa na magonjwa hayo ya milipuko. Akizungumza katika kikao na viongozi wa dini na serikali na wadau wa chanjo, Mgema amesema ni asilimia 85 tu ya watoto wanaopata chanjo ya surua hupata chanjo kamili, hivyo kuwataka viongozi wa ngazi mbalimbali kuhakikisha wanasimamia uhamasishaji wa wazazi kuwapeleka watoto katika vituo vya kutolea chanjo hiyo.
Tarehe 17 mpaka 20 mwezi huu tutaanza tutafanya zoezi hilo la chanjo kwa watoto. Katika kila watoto 100 wanaochanjwa, watoto 85 ndio ambao wanapata kinga kamili.
Wanapata kinga kamili.
Watoto 15 hawapati. Sasa tunapochanja watoto wote nchi nzima, ile asilimia 15 inakuwa ni watoto wengi. Kwa hiyo tafsiri yake tutakuwa hatujaangamiza kabisa surua katika nchi yetu, na kunakuwa na uwezekano wa surua kurudi na kuleta usumbufu mkubwa. Natoa rai kuwa tushiriki katika kuhamasisha wananchi maeneo yote na manispaa yote waweze kuwaleta watoto wote wanaostahili kupata chanjo.
Dr. Mamitha Basike ni mganga mkuu wa Manispaa ya Songea, pamoja na kukiri kuwepo kwa changamoto ya uelewa mdogo wa wanajamii juu ya masuala ya chanjo, anasema manispaa imehusisha watu kutoka katika kila eneo ili kuhakikisha jamii inapata taarifa sahihi.
Katika zoezi hili la kampeni ya chanjo ya surua rubela na chanjo ya sindano ya polio, tunategemea kuwachanja watoto 25,542 kwa chanjo ya surua rubela na watoto 17,018 kwa sindano ya polio. Kwanza kabisa kama manispaa tumejaribu kuwahusisha watu wa habari, vile vile viongozi wa dini, wote tumewahusisha ili waweze kuenda kuhamasisha na kuondoa hizo imani potofu, kwani awe wako karibu zaidi na jamii. Vile vile wahudumu wetu wa afya ambao wako karibu na jamii wataendelea kuhamasisha na kuhamasisha wazazi ili waweze kutuletea watoto na kuweza kuwachanja. Na tumetumia maafisa elimu ili waweze kuwaambia wakuu wa shule wote pale wanavyoweza kwenda kuwatangazia watoto, ni wale watoto wataenda kuhamasisha wazazi wao ili waweze kuwaleta wadogo zao na waweze kupata chanjo.
Kwa upande wake, meya wa Manispaa ya Songea Abdul Msheweji amesema katika ujenzi wa jamii yenye afya chanjo ni kitu muhimu, hivyo manispaa imejipanga kutumia takwimu zilizopo za watoto na wajawazito ili kufanikisha zoezi hilo.
Hii chanjo ni muhimu kwa sababu inamhusisha mtoto mwenye miaka 1 mpaka miaka 5, na maisha ya binadamu yanaanzia kwenye umri, ndio msingi wa binadamu. Kwa hiyo kimtibu wakati huo pia huko tunakokwenda atapunguza gharama za matibabu. Kwa tulichosema hapa ni kutumia takwimu zilizopo za wajawazito na kliniki ili tuweze kubainisha watu wote walioenda kwa kipindi hicho waliojifungua, na tutakuwa na uhakika wa kumfuata mtu mmoja mmoja kwa majina yao ili wakatekeleze chanjo hii. Na hapa tumefikiria zaidi kuweka kwenye bylaws ya manispaa ili baadaye iwe na wabana kisheria.
Swala hili tumeshatoa wito na naomba wazidi kujitokeza, kwa maana mwanadamu bila afya hata dini huwezi kuitumikia, wala Mwenyezi Mungu hawezi kumjua, na unaweza ukakufuru kutokana na maradhi, mwingine kwa kutokosa na imani, kwa sababu vitu vyote ni mtihani na Mwenyezi Mungu. Kwa lazima tu tuna kinga namna ya kuweza kutafuta afya njema, kumwabudu Mwenyezi Mungu bila wasiwasi na bila uoga wowote. Na ukiwa na afya njema na ukiwa kijana au ukiwa mzee, sababu zako ni nzuri zaidi kuliko ukiwa umepata maradhi basi ukajite kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi naitwa Shekhani Mzaina na hii ni Songea TV. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel hii.